The greatest tragedy that we have in our generation, we have people with ambition without preparation. We love microwave success. We don't want to be grinded. We don't want to suffer. We want things to happen at par. It doesn't work that way. Hata ungekuwa na bilioni 100, ghorofa haijengwi siku moja. The foundation will be broken. We have people with a lot of ambition, but they cannot prepare. Maombi is a place of preparation. You pray because you are preparing. Inawezekana kazi hujapata bado, inawezekana tenda hujapata bado, lakini si una ndoto? Pray according to your dream basi. Yeah. Tunamwomba Mungu kazi, siku ya interview ikifika, unawaonea huruma watoto wa kilokole, unawaza huyu naye kaokoka, naye anasema na Mungu nani anatetemeka, alafu anasema mtumishi, yani sijui kilitokea kitu gani pale, nilipata hofu ya ghafla nikashindwa hata kujieleza. Kajinga haka, ulicholewa nini kuomba? Biblia anasema hivi, Mungu anawaambia Petro na wenzie wanaomba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, wanasema Bwana, ujumbe tunao, kundi la watu lipo, tujalie kitu kimoja tu, kulinena neno lako kwa ujasiri.
Yes.
Kumbe ujasiri unaombwa.
Yes.
Oh yeah, unaombwa kwa sababu kuna maneno ni magumu kuongea.